Muda huu hapa nina ripoti kutokea kwenye kikao ambacho kiliwakutanisha wasanii na wadau wa muziki, na lengo ilikuwa ni kujadili kuhusiana na uteuzi wa msemaji wa chama cha shirikisho la muziki Bwana Steve Mengele maarufu kama Steve Nyerere. Sasa wamekutana wasanii mbalimbali ambao wameweza kujadili namna ambavyo alivyoweza kupatikanika Steve, lakini pia pamoja na mambo mengine mbalimbali. Ayo TV tupo eneo la tukio kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu kufahamu ama kusikia kile ambacho kimeweza kujadiliwa mahali hapa na maamuzi ambayo yamefikiwa.
Mkutano wa leo utakuwa ni mkutano wa maoni, kwa sababu kwa katiba ambayo nimeisoma hapa, katiba ina secretariat, katiba ina bodi, katiba ina mkutano mkuu. Nimewasomea kipengele cha katiba kwamba katiba inaruhusu bodi kuhuisha sera, mpango, mkakati au katiba. Yaani bodi ikikaa ikiona kipengele fulani cha katiba kimekaa namna hii, bodi ina uwezo wa kusema jukumu hili alifanye fulani. Lakini pia katiba inaweza ikamkaribisha mtu yeyote kwenye bodi, ili mradi huyo mtu atakuwa hapigi kura. Kwa hiyo nimesema kilichofanyika kwenye kumteua msemaji wa shirikisho. Kwanza katiba inasema msemaji mkuu wa shirikisho ni rais wa shirikisho la muziki. Lakini bodi ina mamlaka ya kuhuisha kipengele chochote cha katiba.
Katibu wa uhusiano na mawasiliano wa kimataifa, wa kitaifa na kimataifa. 7.5.1 inasema atagombea nafasi hiyo ili alikufanyika, awe na uzoefu na uaminifu kwenye masuala ya uhusiano wa kimataifa, kulinganisha shirikisho na vyama vya kimataifa vile kuliunganisha. Vile vile atakuwa mjumbe wa secretariat na bodi ya shirikisho la mziki, atakuwa msemaji wa shirikisho na muandaaji wa matukio hapo hapo. Kwa hiyo hiki cheo ambacho mmekitoa kinatajwa kwenye katiba moja kwa moja. Sasa pamoja na wanasheria wako wa miaka 20 Ado, lakini ukweli ni kwamba imekiukwa kwa sababu cheo ameteuliwa mtu wakati kinatajwa na katiba na utaratibu wa kumpata huyu msemaji na katibu wa uhusiano na mawasiliano wa kitaifa na kimataifa unatajwa kabisa kwamba atagombea nafasi hii. Moja ya vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo, awe mwanachama. Umenifahamu? Huyu kama ambavyo nimesema awali anaonekana outsider kwa sababu sio mwanachama wa chama chochote ambavyo vinaunda shirikisho.
Hicho kipengele unachokisoma wewe sio cha msemaji. Sawa? Hicho ni katibu wa uhusiano na mahusiano kitaifa
Mawasiliano ya kitaifa na kimataifa.
na kimataifa. Alafu kuna kipengele cha katibu wa itikadi na uenezi.
Ado, ngoja, hiki kipengele 7.5.5 kimetaja, yani ukisoma hiki moja hapo, atakuwa msemaji wa shirikisho na muandaaji hapo hapo
Sikiza, umesoma wrong kipengele. Kwenye level ile ya mahusiano. Ndio
Ado, hizi tafsiri sasa hizi unatuletea uhuni bana.
Huo ni uhuni. Huo ni uhuni. Huo ni uhuni, kuna wahuni wengi hapa.
Ninachosema Ado ni kwamba mchakato mzima umekuwa na ujanja ujanja na uharaka ambao haukuwa na sababu yoyote kuwepo. Sisi, na kama utakuwa umeona maoni, japokuwa awali hapa ulisema kuna watu wameunga mkono, kuna watu wamekataa, lakini ukiangalia watu wenye mziki wao Ado, watu wote hawataki hiki kitu. Na ni kwa sababu mnatufanya tuwe kichekesho. Mnatufanya tuwe kichekesho mbele ya watu. Tuna watu wengi ambao wangeweza kusave nafasi na hakuna kitu chochote ambaye mliyemteua anaweza kukileta mezani ambao watu wao hawawezi kukileta. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukwambia, kama tutaenda kipengele kwa kipengele tukaweka na wanasheria na kila mtu akatafsiri kwa mujibu anavyotaka, hii huwezi kutoboa. Ninachofikiri ni kwamba kilikuwa rahisi kabisa, ni kwamba mkutano huu ilikuwa mje mtuelezee nini kilitokea mpaka kukawa na uteuzi uliofanyika, lakini mrudishe kauli yenu, huo uteuzi utenguliwe, na kama kuna mahitaji ya kuteua mtu kwenye nafasi hiyo ambayo mnaitengeneza na wakati imeshatajwa na katiba, basi wote tuhusishwe. Tunataka ushiriki wetu ili tuchague mtu ambaye hatutambishia, kama ambavyo Fid Q alichaguliwa na hatukubisha hata kidogo. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu, asante.
Toa maelezo au hoja za kihuni. Nataka tu nikupeni angalizo kwamba upande wa huku wa pili wahuni wako wengi kuliko huko mliko mbele, mpo wachache. Kwa hiyo msilete uhuni kabisa, kwa sababu huku wahuni wako wengi zaidi. Hilo ni angalizo tu. Cha pili, ndugu rais, naomba usikilize, maana naona unaongea vitu pembeni. Hii tumekuja hapa kwa ajili ya swala, naomba usikilize. Swala la pili ni kwamba kama alivyosema Jinako na waliotangulia, kikawaida tuache katiba, kanuni na vitu vingine na rasimu pembeni. Watu Hawana imani na mtu aliyechaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho ambalo shirikisho linawakilisha vyama ambavyo vyama vinawakilisha wao. Hawana imani na yule mtu. Na wamepiga kelele kwa wingi. Nyie mkasema mtatoa tamko. Badala ya kutoa tamko mmetoa mwaliko, na mwaliko umegeuka umekuwa kuja kutoa maoni ambao ndio baadaye mje myafanyie maamuzi. Mnaongeza mlolongo wa vitu vingi ambavyo hatuvihitaji. Kama naweza nikamnukuu sahihi in verbatim, kwa Kiingereza wanasema ni neno kwa neno, Fid Q anasema jamani, mpeni muda. Hapa tulipo tayari tumeshachelewa sana. Miaka 9 hatuna tuzo. Toka mwaka 1999 tumeanzisha sheria ya haki miliki, watu hawapati mirabaha, tumechelewa mno. Alafu nyie mnatuambia tusubiri kwa kitu ambacho tayari kwa jicho la lililo uchi, naked eye, yule mtu astahili na afai. Tukija kwenye upande wa kanuni, katiba na hata hiyo rasimu, hakidhi vigezo. Hata nyie swala la kumteua huyo mtu mmelifanya kinyume na katiba ya zamani, ya sasa na hata hiyo rasimu, kwa sababu hatakiwi kuteuliwa bali inabidi achaguliwe. Hakidhi vigezo vya elimu, kwa sababu mmesema yule ni bwana anaitwa spokesperson na chief strategist. Chief strategist ni bwana mipango, wakati katika katiba ya shirikisho inasema kwamba mipango na fedha, yule mtu awe angalau hata na shahada ya uhasibu. Sasa mnamwekaje mtu kwenye mipango wakati hata hakidhi vigezo hivyo vya kielimu? Kwa sababu hata mimi sikidhi kwenye mipango, mimi sijasomea uhasibu. I'm not an accountant. Kwa hiyo ni kwamba mnakiuka vitu ambavyo vimewekwa pale kwa ajili ya kutuongoza sisi. Hilo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo kiufupi, mnakiuka katiba ambayo imewaweka. Tulitakiwa tuwaheshimu na tuwaamini, lakini mnafanya vitu kinyume na katiba, hivyo inasababisha sisi tunakuwa nini? Hatuna imani na nyie. Hatumtaki tayari Steve. Nyie mnavomkumbatia mnasababisha sisi kukosa imani na nyie. Kiufupi nikueleze tu, na naongea kwa sauti ya watu wengi walio nyuma yangu. Mnataka kila mtu aongee kama peke yake, lakini mimi siwezi. Nitakwambia na watu wengi, tuna watu kama wananchi Yanga walivyo nao, ni kwamba tuna watu wengi ambao hawana imani na uongozi wa shirikisho. Ili nikuaminishe kwamba hakuna watu wana imani na uongozi wa shirikisho, shirikisho liko mbele, unamuona rais na unamuona katibu, lakini hauioni secretariat, hauioni bodi ya shirikisho. Kwa sababu kwanza utaratibu wa kuwataarifu watu kwenye bodi ya shirikisho ni kuwapa barua rasmi. Hawajapewa watu barua rasmi, na ndio maana unaona viongozi pale mbele hawapo pia. Sijui kama tunaelewana, waandishi wa habari. Lazima watu wapewe taarifa rasmi ya kuweza kuja kwenye kikao. Hawajaja na hawajashirikishwa kwenye maamuzi ya kumchagua huyo bwana nani? Bwana Steve Nyerere. So ndio maana unaona hawapo hapo mbele na washiriki na kitu chochote kama tunavyoelewa. Sasa sauti ya wengi ndio inayopewaga maamuzi. Sisi Steve Nyerere hatumtaki. Hatumtaki Steve Nyerere, inabidi hiyo uamuzi ufanyike hapa leo. Na nyinyi mlipaswa mtoe tamko la kusema kwamba mmekosea, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi. Lakini sasa hamtaki kufanya hivyo, mnatusababisha sasa tufanye nini? Tuweze kusema na nyinyi hatuwataki pia. Unaona? Sasa sisi tuna maamuzi mawili. Tuna maamuzi ya kusema kwamba hatuwataki nyie, tukaifuata BASATA na wizara na mawaziri na makatibu mkuu wa wizara tunawaamudu, tukawafuata tukawaelezea mchakato. Lakini mbali na hapo tuna haki ya kimsingi kabisa kusema hatutaki kuwa chini ya shirikisho. Bakini na tivu wake wenu nyie na shirikisho lenu nyie. Sisi tunajitoa kwenye shirikisho la muziki kwa sababu hatuwezi kuwakilishwa na watu ambao hawana weledi. Tupo katika muda ambao ni very critical na mambo very critical, mambo ya tuzo, mambo ya nini ya msingi kufanya mirabaa, kima cha chini cha kufanya show. Hayo ni mambo critical ambayo tunataka tuwapiganie watu waweze kunufaika na sanaa wanazozifanya. Mnatokea wachekeshaji kuweza kuwa wasemaji. Hivi akija katibu mkuu wa shirikisho au msemaji wa shirikisho la Canada anaongea nini na Steve wake kuhusiana na masuala ya msingi ya sanaa? Steve wake anaweza akaongelea kuhusu blanket licensing, anaweza akaongea kuhusu swala zima la mirabaa, la royalties, anaweza akaongea intellectual property. Hawezi. Na ni swala la msingi kabisa. Tusitaniane, tuko katika sehemu ngumu sana. Kuna watu wameumia na huu muziki. Mimi nimekuja nimewakuta watu wengi sana kwenye muziki, ila nimeweza kufanya nafasi yangu ninayoweza, na nimekuwa nasimama kuwapigania wasanii wadogo wanaokuja. Lakini hata wale ambao waliumia zamani bado muda wa wao kunufaika upo. Sasa mkileta mambo ya kisiasa, mambo ya utani, mambo ya kibaoya oya, mtakuwa mnasababisha kuumiza watu wengi zaidi na patachimbika. Narudia kauli yangu ya mwanzo, wahuni wako wengi sana upande huu wa pili. Tafadhalini, chonde chonde, tunaomba mtengue mara moja bila hata kudiscussion swala la Steve, alafu tutajua hatima yenu nyie itakuwa ni ipi baada ya hapo. Asante sana.
Nyerere hatumtaki. Kwa kauli moja, Steve Nyerere sisi hatumtaki.
Hatumtaki.
Zungukeni, pigeni chenga, nendeni kulia, kushoto, magharibi, kusini, kaskazini. Nyerere si hatumtaki, hatufai. Kwisha hiyo.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho ndugu zangu wa Bongo Flava Hasa wakazi na Zumari Gang ambaye ni Kalapina. Sawa?
Wewe ndio Zumari Gang. Wewe ndio Zuma Gang.
Mnang'oka. Wasikia? Mnang'oka. Yaani muziki. Wasikia? Muziki sio Bongo Flava peke yake.
Sawa. Sawa. Tukasema tutajitenga.
Mheshimu na watu wa dansi, mheshimu watu wa taarab, na wana right kama nyinyi. Mheshimu na watu wa injili wana right kama nyinyi.
Wako wapi?
You are not above.
Wako wapi? Tumepita wote. Waseme basi.
Sawa. Unasikia? Nyinyi hamna haki kuliko wengine. Wote mna haki sawa. Na hiyo ya kujiona kwamba nyinyi ndio mko juu tunapotea. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Wote mna haki.
Wenye haki ni waliokuja kwenye kikao, mwenyekiti.
Producers wana haki.
Jamani.
Sawa. Maproducer wana haki. Watu wa dansi wana haki. Watu wa rumba wana haki. Watu wa gospel wana haki. Sio nyinyi tu peke yenu.
Watetee wenyewe haki zao.
Haya, mwenyekiti. Karibu Yatosha uzungumze.
Naitwa Dr. Yatosha, ni mjumbe wa bodi ya shirikisho la muziki, lakini pia ni makamu wa rais chama cha muziki wa Injili Tanzania. Kwanza nimefurahi kuona kwamba mmejitokeza kwa wingi na tumepokea maoni, lakini pia niseme kwamba kuna changamoto kubwa sana ya watu kuto kuhudhuria kwenye vikao. Nimekuwa nikihudhuria vikao vingi sana, lakini kunapotokea changamoto watu wanakuja na moja kwa moja kuja kupinga, lakini kwenye vikao vya maamuzi watu wanakuwa hawatokei. Kikao cha bodi kilikaa, na miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye kikao mimi nilikuwepo. Kikao kilifanyika BASATA kwenye ukumbi wa filamu, bodi ya filamu. Sasa nataka pia mfahamu pia kwamba sio Bongo Flava peke yake yenye sauti peke yake. Bodi la shirikisho ni muunganiko wa vyama 7 ambavyo vimechaguliwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu na vinaongozwa chini ya Baraza la Sanaa la Taifa. Kuna chama cha taarabu, kuna muziki wa Injili, kuna Bongo Flava. Sasa hamuwezi Bongo Flava kuja kundi la watu mkasimama mkasema Steve hatumtaki. Hata kama hamumtaki, kuna taratibu. Tulikaa kwenye bodi, tunachukua maoni, tutarudi kwenye bodi kwenda kutengua hicho mnachotaka. Hatuwezi kubishana, hatuwezi kuwa na mtu ambaye hamtaki. Lakini pia msifikie hatua ya kusema kwamba kwa sababu nyinyi ni Bongo Flava, haiwezekani. Hatutamtengua Steve Nyerere hapa, tutarudi kwenye bodi. Leo Steve Nyerere hatatenguliwa kwa sababu alichaguliwa kwenye bodi. Tutarudi kwenye bodi, tutakaa kikao, kama kuna maamuzi mengine tutayaleta. Asante sana.
Sikiliza, utaratibu uliotumika kumteua Steve wake na vigezo anavyotakiwa kuwa navyo mtu kwenye nafasi yake peke yake imeshakiukwa. Kwa hiyo kama unataka kusema inabidi irudi kwenye bodi ikatenguliwe, hata huo uteuzi wenyewe ni void vile vile, haukutakiwa kuwepo. Kwa hiyo sisi tunachoomba kibinadamu tu, ili jambo wala lisiende mbali. Kama ambavyo nilisema awali wakati nachangia hapa, huu mkutano unatakiwa kuwa mfupi kweli kweli. Nyinyi kama waungwana, nyinyi kama binadamu mliteleza mahali, mmepuyanga kusema ukweli. Tuombeni radhi, tengueni wa uteuzi, alafu tutajua huko kuvunjwa kwa katiba tunakushughulikiaje baada ya hapo. Utaratibu umevunjwa. Tunajua kabisa kwamba bodi haikukaa ado. Sawa? Bodi haikukaa na it's heartbreaking kuona wanamuziki wa Injili tena wanadanganya kwa sababu ya kusave agenda hiki kitu. Sio sawa. Tunajua bana story yote. Ade. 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 Tunajua bana story. Sasa sisi mambo yote achana nayo. Nisikilize Ado. Mambo yote achana nayo. Kwamba vigezo vya nafasi ambayo mmeitoa inatakiwa kuwa na aina fulani ya elimu, inatakiwa kuwa na aina fulani ya uzoefu na criteria nyingine ambazo mtu mliyemchagua hana. Kwa hiyo sisi tunachoomba, pengine ni ngumu kufanya maamuzi hapa hapa, mnataka mkae sasa bodi ikae kweli, kwa sababu haikuwahi kukaa. Tuwape masaa 48 mkakae, na tunachoomba mtuletee, hapana siku 5 za nini? Masaa 48. Masaa 48 Ado, na mtuletee maamuzi ambayo yataturidhisha. Kama watu wa taarabu wanamtaka Steve wake awe msemaji wao, watu wa dance wanataka Steve wake wabadilishe katiba yao na waruhusu kuwa na Steve wake kama msemaji. Sisi hapana, katiba inasema wazi, criteria zinafahamika, na sisi tunataka msemaji anayekidhi vigezo vinavyotajwa na katiba. Kwa hiyo 48 hours ndugu yangu, tunaomba rasta hapo nyuma, nafikiri unanisikia.
48 hours tunaomba mtuletee jibu ambalo litaturidhisha, twende pamoja kutoka hapa. Hatutakiwi kupoteza muda kwa ajili ya kitu cha namna hii. Kuna vitu vingine vya msingi, mirabaha, sijui matuzo, manini, vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijadili.
Na mchakato wa kuwang'oa nyie, yani vitu ni vingi.
Na
Faridi, Faridi, usiwe kama Yuda kwenye Biblia Faridi.
asante.
Unatusaliti ndugu zako, unatusaliti. Unatusaliti Faridi ujue. Faridi angalia hii, itakukosti. Gharimu.